Yes bana, kufuatia msiba uliotokea nchini Tanzania ambapo tumempoteza mwanasiasa nguli sana Edward Ngoyai Lowassa. So bana, kupitia msiba huu basi imeweza kutokea moja kati ya kitu ambacho hakijawahi kutokea, yani waimbaji hawa wawili kuweza kuimba ndani ya wimbo mmoja. So bana, hii ni kwake Christina Shusho akiwa na Bahati Bukuku. Huu ni wimbo ambao unatarajiwa kutoka maalum kwa ajili ya maombolezo ya msiba Edward Ngoyai Lowassa. So bana, kuna tetesi ambazo zimeshaanza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali zikiweza kusema kwamba Bahati Bukuku pamoja na Christina Shusho watakutana ndani ya wimbo huo mmoja. So bana, inaelezwa kwamba ni mara ya kwanza tangu waingie kwenye ulimwengu wa ustaa waimbaji manguli wa nyimbo za Injili Christina Shusho na Bahati Bukuku wameingia studio na kurekodi wimbo wao wa pamoja ambao ni wimbo maalum kwa ajili ya kumomboleza Edward Ngoyai Lowassa. Wimbo huo unaitwa Shujaa Umelala, lakini pia ndani ya wimbo huo wamo waimbaji wengine kama Diana Nyange, Nay wa Mitego na wengineo wengi. So bana, kama utakumbuka Christina Shusho pia alishawahi kupata bahati ya kuimba kwenye wimbo ule ambao Diamond Platnumz aliuandaa kwa ajili ya kumwaga Magufuli. So ule wimbo tulibahatika kuona waimbaji wawili tu wa Injili wakiimba mule ndani. Mmoja wapo ni huyu Christina Shusho pamoja na Joel Lwaga. So bana, amepata nafasi nyingine ya kuweza kuimba kwenye wimbo huu maalum kwa ajili ya kumwaga Edward Ngoyai Lowassa. So bana, ni kipi ambacho unachokitarajia labda kukisikia ama kukiona baina ya waimbaji hawa Bahati Bukuku pamoja na Christina Shusho? So bana, hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja wala wakiwa kwenye stori za hapa na pale, lakini kwa mara hii ya kwanza ndo tutawashuhudia ndani ya wimbo mmoja. Kweli matatizo bana huweza kuwakutanisha watu pamoja, haijalishi kama tuna ugomvi, tuna chuki, tuna vitu fulani ambavyo tumewekeana, lakini inapotokea changamoto ama tatizo basi tunaunganika na tunakuwa pamoja. So bana, tega sikio lako kusikiliza huu wimbo wa pamoja kati ya Christina Shusho na Bahati Bukuku.